Assalamu alaikum mabibi na mabwana popote mlipo, hamjambo na karibu. Ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Nataka tuweze kuvuka boda tuelekee TANZANIA tupate habari ambazo Rais wa TANZANIA Mama Samia Suluhu ameweza kutuma kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto, ambaye anazidi kuwanyanyasa wa Kenya, ambaye sasa hivi wanapanga kuongeza mafuta ya petroli mpaka shilingi 300 kwa lita moja. Just imagine kama sasa hivi mafuta iko 217 na wanataka kuongeza mpaka shilingi 300 pa lita. Hilo ndilo nataka niweze kukuambia kitu ambacho kimeweza kutoka TANZANIA, lakini kabla ya hapo ni jukumu langu kipindi chochote kile habari ambazo ni ngeni zinatokea niweze kukupasha. Na habari ambazo zimeweza kutoka kwa serikali ni kwamba CS Kindiki declares Monday, November date 13th a public holiday for Kenyans to plant trees. Kwa lugha ya Kiswahili nyepesi kabisa ambayo tunaelewa ni kwamba waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kithure Kindiki ameweza kutangaza kuwa siku ya Jumatatu tarehe 13 Novemba mwaka 2023 itakuwa ni holiday, au utakuwa unaenda kazini, utakuwa unalala, ili kuweza kuhakikisha kwamba mnapanda miti. Nataka niulize serikali, sasa hivi gharama ya maisha imepanda, utakuja kukula hiyo miti ambayo wanasema kwamba upande? Wamepandisha gharama ya maisha, alafu sasa hivi wanaambia Wakenya wasiende kazini, waende kupanda miti. Watawapea Wakenya chakula? Hilo ndilo swali ambalo nauliza, watawapea Wakenya chakula? Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Nataka niweze kukufahamisha ile ambayo imetoka TANZANIA. TANZANIA imeweza kumembarrass William Samoei Ruto kipindi ambapo William Samoei Ruto yeye anaongeza bei ya mafuta nchini, TANZANIA inazidi kupunguza. William Ruto yeye anazidi kuongeza bei ya mafuta, na unasikia kwamba wanasema inataka kufika shilingi 300 pa lita, petroli shilingi 300 pa lita, TANZANIA ikiwa inateremka. Kwani TANZANIA wao wana mine mafuta yao, na tunaelewa kwamba consequences za mafuta kupanda hapa nchini, gharama ya maisha inapanda, karo ya shule inapanda, kwa sababu unaelewa kwamba lazima shule zipandishe karo ili na wao waweze kununua nini, chakula kutoka kwa ile karo ambayo mnatozwa. Kila kitu kitaenda kuongezeka hapa nchini marudufu. Kipindi hichi Wakenya wanazidi kulala njaa. Sikiliza, Tanzania's Energy Authority announces decrease in fuel prices. Mtazamaji wangu, umewahi sikia TANZANIA wanamaini mafuta yao kweli? Hapana. TANZANIA wananunua mafuta kutoka Russia, Saudi Arabia, jinsi ambavyo Kenya yenyewe nayo inanunua mafuta kutoka Saudi Arabia pamoja na Russia. Kwani kumaanisha pale ambapo TANZANIA wanatoa mafuta, wao wanajulikana hawa ni TANZANIA, wacha tuwapunguzie. Na penye Kenya inatoa mafuta inajulikana kwamba hii ni Kenya inachukua mafuta kutoka huko, wacha tuwaongezee. Hilo ndilo swali langu mtazamaji wangu na kuuliza. Sikiliza. Kenyans on Monday dismissed Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir explanation that fuel prices are likely to spike to 300 per liter over the Israel-Palestine war. Wakenya wameweza kukataa kabisa habari ambazo zimeweza kutolewa na waziri wa masuala ya kawi, yani energy, CS Davis Chirchir, ambaye aliweza kusema kwamba mafuta yataenda kuongeza bei yafike shilingi 300 pa lita kwa lita moja, huku jirani zetu hapa TANZANIA wakipunguza mafuta. Wakenya wameweza kusema bwana, hii ni kuangamiza Wakenya. Appearing before the National Dialogue Committee, Chirchir argued that geopolitical event was likely to lead to pain at the pump in Kenya. Anasema kwamba masuala ya kisiasa ya kidunia yataenda kusababisha mafuta kuweza kupanda hapa nchini. Juzi walikuwa wanatumia kisingizio cha Russia na Ukraine, wakasema kwamba Russia na Ukraine vile vita viliweza kusababisha mafuta kuweza kupanda hapa nchini. Sasa hivi wameona vita vya Russia na Ukraine vimeanza kusubside, yani vimeanza kupungua. Wameelekeza sasa lawama kuelekea Israel na Palestine. Kwani Wakenya ni wajinga? Bwana, Wakenya si wajinga bwana. Wakenya si wajinga. However, Tanzania's Energy and Water Utilities Authority, the country's equivalent of EPRA in Kenya, had already announced that it is cutting fuel prices in line with trends in the global market for the month of November. Unasikia mtazamaji wangu? Tanzania wao wanasema kwamba wameweza kupunguza mafuta kwa sababu kulingana na jinsi ambavyo bei ziko kwenye rubaa za kimataifa, bei za mafuta zinaashiria kwamba mafuta yameweza kupungua bei. Wao wanawajali wananchi wao wa taifa la Tanzania. Na unaelewa Tanzania wao hawana mafuta yao, na wao wananunua kutoka Saudi Arabia, Russia pamoja na mataifa mengine. Kenya tulikosea Mungu. Kenya tulikosea Mungu kipindi ambapo rubaa za kimataifa mafuta yanapungua, hapa nchini tunaongezewa. Tunaongezewa. Na kipindi ambapo wanaongeza mafuta wanatuletea kisingizio eti kwamba mafuta yameweza kuongeza katika rubaa za kimataifa. In a statement issued on October 31st detailing fuel prices for the month of November, the EWURA, same as EPRA ya Tanzania, attributed the decrease to global reduction in oil prices by an average of 5.86%. Yaani unasikia Tanzania wao waliweza kuwapunguzia watu wao mafuta. Kwa sababu gani? Rubaa za kimataifa mafuta yanapungua. By the way, kuna kanda fulani niliweza kuunda hapo hivyo ya mafuta kuongeza bei. Nimeweza kuona ndugu zetu kutoka USA wanasema kwamba kwani ni kumaanisha bei ya mafuta nchini Kenya ni kubwa kushinda hata US? Surely. Nimeweza kuona kipindi kitengo cha commenting section hapo hivyo, kuna kanda fulani niliweza kuunda hapo hivyo. The prices announced the EWURA came into effect on November 1st and apply to various Tanzania regions including Dar es Salaam, Tanga and Mtwara. Unasikia mtazamaji wangu, hawa Tanzania wao wameweza kupunguziwa mafuta. Wanaambiwa kwamba kulingana na jinsi ambavyo bei za mafuta ziko katika rubaa za kimataifa, wao wameona kwamba ni ili waweze kuwapunguzia wananchi wao wa Tanzania mafuta. Welcome to Kenya. On date 6 November 2023, which was on Monday, CS of Energy Davis Chirchir attended the National Dialogue Committee, ukipenda NDC, which is being led by Kalonzo Musyoka and Kimani Ichung'wah, whereby this CS declared that the prices of fuel is going now to spike, to hike, kulingana na vita ambavyo vinaendelea upande wa Ukraine, yani upande wa Israel pamoja na Palestine. Sikiliza jinsi ambavyo huyu mjamaa ambaye anaitwa Davis Chirchir aliweza kusema, the international prices of fuel could go up to $150 because of the Israel-Hamas war. This could literally mean our petroleum prices could go up to 300 shillings per liter at the pump. We hope it does not get there. Ishara kwamba wameweza kutuonyesha mwanga kwamba wao wameplani kuongeza mafuta. Davis Chirchir anatuambia kwamba kulingana na jinsi ambavyo wanaona wanapima hali ya hewa, vita ambavyo vinaendelea upande wa Palestine pamoja na Israel vitaenda kusababisha mafuta kuongezeka katika rubaa za kimataifa, na wao waweze kuongeza hapa nchini mafuta hayo yaweze kufika shilingi 300 kwa lita moja. Tanzania wanatoa mafuta wapi? Despite kwamba kuna vita upande wa Israel na Palestine, Tanzania wanaambia watu wao kwamba mafuta yameweza kupungua katika soko la rubaa za kimataifa.
Na ndio maana wao wakaweza kuwapunguzia watu upande wa Tanzania mafuta. Welcome to Kenya. Hata vita vikue upande wa Uganda na Rwanda, utasikia William Samoei Ruto na utawala wake wakisema kwamba kutokana na vita vya Uganda na Rwanda mafuta yataenda kuongezeka. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Vita sasa hivi vitokee upande wa Uganda pamoja na Rwanda, utaanza kusikia wakisema kwamba mafuta imeweza kuongeza bei kutokana na vita vya Uganda na Burundi ama Rwanda. Juzi ilikuwa ni Russia na Ukraine. Sasa hivi Israel na Palestine. Vita vya Israel na Palestine vina affect aje mafuta kipindi ambapo upande wa Tanzania wao wanazidi kujienjoy mafuta yakiwa yamepunguzwa? Mbona mtazamaji wangu tunazungumza hili? Hili tunalizungumza kipindi ambapo date 14th of November iko karibu kufika, na serikali tayari imeanza kuonyesha dalili ambazo zinaonekana kwamba wao wataenda kuongeza bei ya mafuta. Na hili linanikumbusha Moses Kuria kipindi kimoja amewahi tuambia kwamba mafuta yataongeza mpaka mwezi wa 3. Ishara kwamba hii serikali hata kama mafuta yameweza kupunguzwa katika rubaa za kimataifa, wao wanaongeza bei ili wazidi kukusanya ushuru, wazidi kukusanya revenue ili wawalipe ghost workers wao ambao wameweza kuweka kwa serikali. Ghost worker, kina CAS, akina Millicent Omanga, akina Jagwa wenye waliweza kushindwa wakateuliwa katika nyadhifa ambazo zinajulikana kama CAS. And I'm very sure without doubting akina Dennis Itumbi wanapokea mshahara licha kwamba mahakama iliweza kusema kwamba the creation of 23 more CAS positions was against the constitution, kwa sababu constitutions it allows 22 CAS, but William Samoei Ruto went ahead and increased 23 more, bringing a total of 51, if I'm not wrong, 51. Akaweza kuongeza na wengine tena zaidi. Na I'm very sure watu wanalipwa, na ndio maana unaona hata rubaa za kimataifa mafuta yakipungua, hapa nchini tunabebewa akili, tunaambiwa kwamba mafuta yanapungua, yanaongeza bei katika rubaa za kimataifa, na ndio maana wanaongeza hapa nchini. Sasa hivi William Samoei Ruto ataficha wapi uso kipindi ambapo Tanzania wametuambia kwamba mafuta yamepungua bei katika rubaa za kimataifa, katika soko la rubaa za kimataifa, na ndio maana wao wameweza kuwapunguzia watu wao upande wa Tanzania bei ya mafuta. Hapa nchini tunabebewa akili, tunaambiwa kwamba mafuta yameongeza bei katika rubaa za kimataifa. William Ruto ataficha wapi kichwa kipindi ambapo hao wanasema kwamba mafuta yamepungua? I'm very sure sasa penye wataenda semina, penye wataenda utasikia Tanzania wanatoa mafuta yao upande mwingine tofauti Nigeria, wao wanatoa upande wa Israel. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona hii ni embarrassment. This is an embarrassment. Ruto anaongeza mafuta, nchi jirani ya Tanzania wakipunguza. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu kwa kawaida nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, maanake ukipiga subscription unakuwa mtu ambaye anachangia katika ukuaji wa kituo hichi ili tuweze kusonga hatua moja mbele. Tuendelee kukupasha tena zaidi. Kumbuka kwamba tunasema ni road to 50,000 subscribers. My name is Mr. Eagle 8. Let's meet to the next video.